Bismillahi rahmani rahim. Ewe mwanadamu, hakika yafahamika na yaonekana kwa ya kwamba tayari ahadi ya sheitani imeshatimia kwa viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza Allah vile alivyosema katika maneno yake sheitani ambayo alisema. Amesema katika ahadi zake ambazo ameziahidi juu ya viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala, amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah waman yattakhidh ash-shaytana waliyan min duni llahi faqad khasira khusranan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika ahadi za Iblis alayhi laana, ameahidi juu yetu sisi viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa lazima tafanya juu chini aweze kutupoteza, aweze kutupeleka katika dalal. Na katika ahadi zake kubwa sana ambazo amejaribu kufanikiwa ni upande wa madada zetu. Basi amesema fala yughayyirunna khalqa Allah, amesema basi atafanya juu chini aweze kuwashawishi viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala waweze kubadili maumbile ambayo wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Na leo ndilo jambo ambalo limekithiri. Ukimwangalia mwanamke basi kuanzia juu mpaka chini kajibadilisha maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba nayo. Amebandika mabandia ambayo yeye mwenyewe ametaka mwenyewe, akaona vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba haistahiki, akajiongezea, ambayo ni sheitani tayari kashasema nitawaamrisha uweze kubadilisha maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba nayo. Leo mtu atakuwa amejibandika kope, ametia nywele, amebadilisha uso wake, rangi yake kwa ajili yake ya kumridhisha sheitani alayhi laana. Hizo ni moja za ahadi za Iblis alayhi laana, ndugu zanguni katika imani. Basi ewe dada yangu, Allah subhanahu wa ta'ala amalizia katika aya akisema waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llah faqad khasira khusranan mubina, yule mtu ambaye atakayemchagua Iblis alayhi laana kuwa ndiyo mtu wake wa karibu, kuwa ndiye rafiki yake, basi mtu huyo atakuwa amepata hasara, tena hasara kubwa sana, ndugu zanguni katika imani. Basi ndo hivyo, inafaa tuishi maisha ambayo ni ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala tusiishi maisha ambayo ni ya kumridhisha shaitan alayhi laana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.